Mambo vipi?
Safi, uko poa?
Ah, naona genge lenu kila kukicha linazidi kupendeza.
Mbona kawaida, kikubwa tu wateja wawe waaminifu.
Ah, sawa bwana. Anyway, naomba basi katoni moja ya maandazi hapo.
Ha, leo nachukua katoni nzima.
Ndiyo, ila
Oya Masele. Yaani unajua hiki kipindi mwanangu mimi sikielewi. Sababu gani? Yaani hali ni korofi, ni korofi. Alafu kitu kimoja, hizi bodaboda mwanangu bila marejesho tusingekuwa tunatoboa.
Ah, Kolimba. Sio kwamba uko sawa, uko sahihi. Lakini mimi ni ushauri wangu wa bure. Unajua mimi hapa kijiweni watu mnanionaga na waga na mambo mengi. Mnaniona wa ovyo ovyo, lakini watu wa mkataba mimi nawashauri tafuteni mganga.
Sawa.
Mtapokonywa pikipiki sio muda mrefu.
Mwanangu hali ngumu mwanangu, sio paka mganga mwanangu.
Hali ngumu wapi? Msiwe kama mshamba mmoja hivi anaitwa Juma hapa kijiweni, yani kila siku anazungiliwa na bosi wake.
Hey.
Mimi sinaeleza.
Unadhani pikipiki mkataba mwanangu sio paka uganga mwanangu. Mkataba anaweza kuwa na mganga mwanangu na nzugu ni nzugu. Aka hali kagumu mwanangu. Wewe ngona niliziki.
Ila nini tena?
au basi.
Haya, karibu tena.
Nashukuru.
Mali saizi unaweza kumlaumu mganga, yaani saizi ni pagumu, sio kwamba eti sijui mganga wala
Oh. Inakuwaje wazee?
Shwari kama kawa.
nini.
Kama
Mambo anasemaje?
Oh, ni aje mzee Kolimba?
Ah, fresh mwanangu ni aje? Ah, mwanangu tumebumbwa tu hapa yani hatuelewi.
Fresh kabisa. Ah, ndo maisha, ndo mpambano.
Sasa sikia hii, tunaendelea na ile mada. Changamoto kubwa inaonekana kwa wateja. Mteja akiwa na buku anapanda bajaji. Ila sasa na sita kiti yetu hapa mwanangu ni muda wa mavuno. Oh, na gunia mbili na gunia tano shamba. Anambia ita bajaji.
Wewe mwanangu Lima umeongea pointi sana. Ndio maana mimi mwanangu kuna demu alimpigia simu saa 7 usiku nimpeleke mjamzito. Nimpeleke hospitali mwanangu, niligoma kabisa, nilisusa kwa sababu wana tabia sana ya kuchagua bodaboda. Muda na mchana wanataka bajaji. Usiku naitwa amezidiwa eti bodaboda. Oh, haya masuala mwanangu mwenyewe sielewi mwanangu.
Ah, mimi wanangu kusema kweli kuhusu hapo mganga, mimi hapo nawakatalia. Ni wewe mwenyewe tufanyaje kwa biashara. Wewe umekaa uiti mteja amekuja hata umchangamkii. Alafu unasema mganga, unategemea dawa za mganga. Hapo hapo mimi nakataa. Kwenye uganga mimi nakataa. Hapa tu ni kuangalia tu biashara tunafanyaje. Na saizi ni masika hii, kila mtu yuko shamba. Watu asubuhi wameamkia shamba. Uza wateja utaona saa ngapi? Saizi tu hali ni ngumu, tusilaumu mtu wala nini. Tupambane tu vijana wenzangu basi.
Ah, mimi nimewasikia vizuri kuhusiana na bodaboda. Unajua hapo nyuma mimi nilikuwa bodaboda. Na hilo mnalosema kuhusu abiria wanapenda sana kutoa buku wanapanda bajaji. Niliwahi kumkomesha mama mmoja hivi. Ameniita usiku. Kumbe alikuwa ni kuna kumbeba mjamzito. Mimi nikachukua pikipiki yangu nikaenda hadi kuangaza. Basi kwambia bei ni shilingi ngapi? Nilipofika pale wakanipa shilingi 10,000. Nikachukua ile 10,000 nikaweka mfukoni. Mama, tunataka chenji. Nikasema chenji gani? Mchana mnataka bajaji. Ila mkiwa na shida ndo sisi mnatuona sisi wa maana. Sasa hapa ndo tumeishana. Huku tunaijaga shilingi 10,000. Tushabadilisha bei.
Sema shida nini mwanangu? Sawa 10,000 hiyo tena uliupiga mwingi. Ila sasa ukiangalia kiubinadamu sema tu wateja wenyewe ndo wanakosa uelewa. Kwa sababu sisi sote tunatafuta riziki. Angalia hapa kijiweni hapa tu town tushashusha paka buku. Lakini mtu anakuja hapo unamwambia town anakuambia hamna siendi. Anaingia lami anapanda bajaji. Ila so fresh tutatoboa tu mdogo mdogo, lakini tunataka yani wa abiria wenyewe waelimike. Sisi tushashusha buku nini? Unga unga mwana mwanangu sio mbaya, hata si wenyewe tuna familia, hii ni kazi kama kazi zingine. Bwana J. Kwa mwanangu na leo tumaandazi. Mwanangu, unajua mwanangu naisha vibaya hata sikuelewi.
Mshikaji. Huyu bwana nishamuona tangu muda.
Hapo shida nini mwanangu?
Wewe shida mademu.
Ila ametisha mwanangu.
Yaani rejesho umo umo mademu umo umo.
Na anashindia mandazi hayo hayo.
Pikipiki yenyewe ya mkataba hiyo.
Na anashindia mandazi hayo hayo.
Oh, mbona kila siku mimi, kila siku mimi, kwani shida nini jamani?
Oh, sikilizeni, mimi si nilikuwa natoka nawazungumzia hapa sio muda mwingi. Kila muda kujichoresha kwa mwanamke. Haya ni mara ya tatu sasa hivi anaenda kununua mandazi, hata kama hiyo ni njaa, ni njaa gani hiyo?
Ai.
Alafu mwisho wa siku demu mwenyewe hajamwambia hata kama anampenda. Huyu atamaliza mkataba huyu, alafu mwisho wa siku mnasema eti kwamba sijui abiria hamna, hali ngumu. Mwambie nendeni kwa mganga.
Mshikaji amenifurahisha sana mshikaji.
Acha hizo pigo.
Yaani mnajichosha muda wote kwa demu mwanangu, kisa tu mandazi unaenda kununua una point yoyote.
Da, yani mwanangu hizo pigo. Hizo pigo mwanangu zilikuwa zamani. Sasa hivi maneno kidogo mpunga mwingi. Wewe unanunua mandazi? Haya angalia buku mara ngapi? Mara tatu. 3,000 hiyo.
Mandazi yenyewe ya buku, bora tangu naenda kununua 10,000 pale demu angemuelewa.
Lakini kidogo mimi naweza nikamsupport kidogo.
Mandazi ya buku.
Unajua wewe kipato chako na cha huyu ni vitu viwili tofauti. Pengine wewe unapata sana, yule anapata kidogo, ndio maana uwezo wake unaishia kwenye mandazi. Msimcheke sana, mwacheni afanye anachojisikia. Pengine ndo anapenda yeye kula tu hivyo kila siku.
Yaani sisi hatumcheki kununua mandazi kila siku, ununue siku moja, siku ya pili tu ya swaga. Sasa kila siku hii siku ya tatu ananunua tu mandazi. Si bora aseme.
Anakaribia wiki sasa mwanangu.
Ananunua tu mandazi, bora aseme.
Alafu mwanamke mwenyewe afunguki, ananunua tu mandazi point hiyo kwa mwanamke.
Anakaribia wiki sasa ni mandazi tu. Mwisho mwanangu hilo tumbo hilo utafunga kwenda haja, oh mara utalazwa kule, oh choo itoki, mara nini boda boda mchango hospitali. Hospitali yenyewe mwanangu zishakuwa gharama hizo, bila hela mwanangu unakata kamba.
Juma, angalia kaka, haya maisha tu. Sema nini?
Ila mwanangu sikia.
Dondosha moja kwanza.
Yaani haya sio majungu. Kwa tulia tulia mwanangu, tulia tulia.
Tulia kwanza. Haya mandazi haya.
Haya, karibu tena.
Asante sana. Barikiwe sana.
Amina, amina.
Amen.
Njoo na tango hapa. Ha? Kwa kweli hapa mnatuokoa sana.
Ndio hivi bwana, mama mmoja basi kuchangia changia kama hivi, tunasapoti maisha.
Lakini sema kuna kitu fulani hivi unazingua kinoma yani mwanangu.
Ndio. Kitu gani tena ndugu yangu?
Sogea basi.
Wewe, nisogeni mita ngapi?
Sikia. Wewe ni mwanamke mrembo sana. Na kila mwanaume lijali kama mimi angependa kuwa na wewe.
Asante.
Kwa hiyo
Wewe vipi?
alafu sikia.
Nisikie nini?
So nimekuja kinyonge afu mwisho wa siku unaninyalu, unaniona ovyo ovyo. Au kisa kibosile wako yeye anajitamba kwa watu kwamba anatoka na wewe afu mwisho wa siku mambo gani?
Wewe achana na mimi, achana na mimi.
Sikia bana.
Ah, wewe vipi wewe? Wewe vipi? Sijaje kushika shika kwanza, naomba hela yangu. Hapo tunakula tangu, naomba hela yangu. Wewe nipe hela.
Mimi nakwambia labda wewe mfahamu ba mkulu vizuri. Mimi sijawahi kutaka kitu changu kukataliwa.
Yaani hela yangu natoa, hela yangu natoa nakwambia. Naomba hela yangu.
Chukua. Chukua.
Naomba hela yangu.
Chukua kama unaweza. Wewe unajifanya kutoa alimasi, wewe unatembea na TV. Unajifanya unatembea na TV, unajiona mzuri. Kumbe mtu mwenyewe wa kawaida.
Hebu nicheke mie.
Wewe nani bana?
Ah, wewe bwana, mimi naomba mimi hela yangu bwana, niende kule biashara. Kwanza kule kuna wateja.
Vipi hapa? Kwani wewe umeona nini?
Huyu anisumbua sumbua tu hapa, nimemletea tangu hataki hata kunilipa hela yangu, anaanza kunishika shika tu.
Hivyo una matatizo gani jamaa yangu? Nimefika pale kijiweni umenisema sana, mimi nakuangalia tu.
Alafu dakika za mwisho tena nakuja huku. Nasikia tena nabwabwaja sana. Hivi mshikaji wangu utakuwa lini jamaa yangu? Hebu basi kama mtu anakuelekeza kitu, jaribu kumuelewa nini anamaanisha. Haya, umekuja hapa. Nasikia tena unagombezana na huyu binti. Nini shida? Wewe ni mtu mzima baba. Nishakuelekeza, elewa basi. Wewe ni mtu mzima kaka.
Juma. Dada yako huyo?
Dada yangu.
Au ni mpenzi wako huyo? Sikiza blaza. Nishakuona unanifuata sana kwenye lada. Mimi ndo Bankulu.
Hebu lipa hela basi wewe. Mambo sio mengi. Mtoto wa kiume na babwaja sana.
Toa hela yangu, akatoa hela.